Hiyo aliweka hapa.
Haya daktari, hiyo ni nini?
Tulipa mama, utaangalia na wewe utajionea ni nini.
Wasi walikuwa wanaharibu nyumba yangu kwa kuchimba chimba mashimo.
Ukiangalia hapa kuna kama ni kitambaa hivi, lakini wacha tutoe tuone ni nini actually walikuwa wameweka ndani.
Hey, na wamechimbia ndani. Hello, hello, beautiful and handsome angels. Hope you're doing good. I'm also doing good. And of course, my good name is Angie B. Welcome or welcome back to Angie B Loyalty Test. And guys, as I told you yesterday, I was about to call Daktari Mkali to come here to help me in 1 2 3. And jana hakuweza kufika, aliniambia alikuwa kazi mahali kwingine. Though leo ameweza kufika, niko naye hapa na nafurahia sana. Habari yako daktari?
Angie B, niko salama. Labda ya
Pia mimi niko salama, namshukuru Mungu kwa vyote.
Mungu ndio mtu mwema. Ni ametujalia sisi wote tumeweza kufika hapa mahali hapa, na kama si hatungeweza kuona hii siku ya leo.
Ni kweli daktari.
Jana ulikuwa umeniita lakini ilikuwa nimesikana, singeweza kufika. Na leo hii kuna vitu ambazo nilikuwa nimeangalia na nimesukuma sana hizo vitu leo nikaweza kuzitoa nisiweze kuwaja kuja leo hapa. Ndio maana leo nimekuja hapa ili tuweze kutoa hizo vitu.
Yaani kweli daktari, nakumbuka uliniahidi kutoka kitambo, kaniambia kuna vitu ambavyo Eliza na anti yake waliweza kuweka kwa compound, bado wakaweka ndani ya nyumba.
So ndio maana nimesukumwa na Mungu ameniambia nikuje leo hii ili nikaweze kutoa hizo vitu. So nikapa kutoa hizo vitu. Kabla mimi sijaanza kutoa hizo vitu, nakupa pole.
Asante sana daktari.
Nimejua kitu ambacho kimekutendekea na jambo ambalo limekutendekea. Lakini usijali mwanangu. Najua kuna sababu ambayo ya wewe kupoteza hiyo. Na vile umepoteza, umefungua ingine, Mungu ako na sababu ya hilo jambo kutendeka. Nilikuwa nimeona, lakini Mungu akaniambia kuna sababu ambayo hii kitu achilie tu ipotee, na amefungua ingine. Na vile umefungua hiyo ingine, jamani, utainuka hata wewe mwenyewe utashangaa. Hata wale ambao wamefunga wenyewe wataangalia, ai, mbona tulifungia huyu mwanamke hii kitu ya hii janeli yake.
Asante sana daktari.
Sasa hivi amefungua ingine imeinuka kuliko ile ingine. Utainuka hata wewe, Mungu atakusupport kwa jambo lolote. So usikuwe na wasiwasi yoyote mama.
Shukrani daktari.
So leo hii vile nimekuambia, nimekuja hapa nifanye 1 2 3. So leo vile tuko hapa, mimi nataka nianzie hapo nje. Vile nilivyokuambia hapa nje kuna vitu ambazo Eliza na anti yake wameweka mingi sana.
Ndio daktari.
Vile mimi naangalia hivi vitu mingi nimeona. Najua na watu wengine hii wakati wote utakuwa umeuliza hizi wakati wote ulikuwa unaenda huko kwa nje, mbona hujaitoa hizo vitu? Sasa hivi ndio unaona. Najua kila kitu iko na wakati wake.
Ni kweli daktari.
Na vile nilikuja hapa niliona hizo vitu, lakini nilikinga. Hakuna kitu ambazo zingekufanyia ama zinge happen kwa hii familia yako. So niliamua kuweka kinga kwa hii nyumba yako, ndani hapa nje, hata ingawa hizo vitu ambazo walikuwa wameweka zilikuwa hapa hapa. Lakini leo hii imefika ile wakati wake, mimi naenda kung'oa hizo vitu.
Kweli daktari.
Na nang'oa moja kwa moja. So tukiangalia vile niliingia hapa kwa mlango, najua huko nimeangalia nikaona hakuna kitu ambacho imewekwa. Lakini ukisonga kidogo tutaenda na wewe huko uone vitu ambazo wameweka. Na ni vitu za ajabu.
Hapa hapa daktari.
Na utastuka, kwani mbona huu mtu alikuwa mpaka hii aliweka hapa? Hii ilikuwa ya maana gani? Lakini wao wakati walikuwa wanaweka, walikuwa wanaweka na maana yao. Na kila kitu ambacho walikuwa wanaweka, walikuwa wanaweka na sababu. Hii iko na meaning yake, ilikuwa inafanya kazi fulani na hii inafanya kazi fulani. Lakini sisi sote tutaelekea na wewe huko, wewe utaangalia vile mimi na jimbo hizo vitu natoa chini. Sio uko na jembe hapa ama spoon ile kubwa.
Kitu tunaweza pata daktari ni spade.
Hiyo spade ndio nataka.
Haya.
Hiyo inaweza nisaidia.
Haya. Wow, guys.
Guys, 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 guys. Eti kuna vitu ambavyo leo vinaenda kuchimbuliwa huku kwangu. Hey. Wa? Ndio daktari.
Hii iko sawa. Nitaweza kuchimba moja kwa moja kwa vitu ambazo zimechimbwa hapa. Na nitaweza kung'oa na niende nazo nichome, na hakuna kitu ambayo itakuwa painia tena kwa maisha yako.
Asante sana daktari.
Na unakumbuka vile mimi nilikuja hapa tukafanya mambo, Eliza amekufanyia mambo, niliweza kuwakinga. Na unajua Clayton yeye nilimkinga kutoka kitambo.
Ni kweli daktari.
Hakuna jambo ambalo lingemtendekea ama lingemfanyikia yeye. Na wakati ambapo Eliza na anti yake walikuwa wamekufanyia haya mambo, pia wewe nilikuja nikakukinga.
Ni kweli daktari.
Na hakuna kitu ambacho watakufanyia, na hakuna kitu ambacho wakitaka leo tunataka tu ule mwanamke asafe kwa kitu fulani, hiyo kitu haitawezekana. Kwa sasa hivi wewe mwenyewe uko na kinga.
Kweli daktari.
Sitapoteza wakati, so tutasimama tuelekee mpaka hizo mahali vitu ziko, nikaweze kuchimbua kutoka huko na nyinyi muone ni vitu gani ambazo zilikuwa zimechimbiwa katika nyumba yako.
Kweli daktari.
So wacha tuelekee tukaweze kuchimbua. Sikuwa na wasiwasi mami. Mbona uko na wasiwasi?
Ah, nile nashangaa daktari, hapa hapa kumechimbwa vitu.
Tulia tu wewe utaona. Hii ni ya kwanza wamekuwekea hapa.
Wa?
So na bado. Endelea tu.
Jennifer. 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 Kuja uchukue hadhi. Wa? Daktari, hizo ni nini? Sio ni karatasi tu ama hiyo ni nini?
Hii ni karatasi wameweka mchanga mchanga huko ndani. Hii iko na maana yake.
Uko na maana yake? Hata inakaa iko na nywele nywele ndani. Ha? Haya, na hiyo ni mdudu mgani?
Hii kuna ile mdudu ambayo ikitembea chini inaacha kitu chini. So waliweka hii kitu hapa chini.
Pamoja na hii karatasi iko na nywele nywele.
Mahali unapotembea unaacha mafikiri yako huko.
Alala.
Usikuwa unafikiria kitu kingine. Ndio maana wakaweka hiyo kona kona hapa. So hizi zitakuwa hapa tu, wewe watch tu uangalie.
Wa?
Kuna zingine hapa bado.
Daktari, unajua aje mahali kila kitu iko? Juu unaona unavuka hiyo yote unaenda mpaka unaingia mahali na mahali unatoa ndio tunapata kitu.
Okay. Naongozwa na Mungu. Mungu ananipatia maono ambao vitu ambazo zimewekwa hapa naenda huko direct. So siwezi kuja kama hapa nianze kuchimba na hakuna vitu. So Mungu ameniwekea maono ambazo mahali ambapo wao wenyewe walifanya nini? Walichimba hizo vitu wakaweka. So naenda huko nachimbua na tunaona ni nini ambacho walikuwa wameweka huko.
Ndio.
Sasa ukiangalia ingine ndio hiyo aliweka hapa.
Ah, daktari, hiyo ni nini?
Tulipa mama, utaangalia na wewe utajionea ni nini.
Wasi walikuwa wanaharibu nyumba yangu kwa kuchimba chimba mashimo.
Ukiangalia hapa kuna kama ni kitambaa hivi, lakini wacha tutoe tuone ni nini actually walikuwa wameweka ndani.
Hey, na wamechimbia ndani. Haya.
Unajua kitu moja mchawi,
Nguo za Jesus.
ubaya wa mchawi,
Oh my God.
anawekanga kitu na anakifunika kwa karatasi. Unajua mbona walikuwa wanafunika kwa hii karatasi? Unajua, na wakaifunga hivi. Wangekuwa wameweka open, hii kitu ingeingia kwa na mchanga, ikuliwe na iize. So kazi yao ambao walikuwa wanafanya ikose kufanya nini?
Kukamilika.
Kutendeka. So ndio maana uliona walikuwa wameweka hii kitu. Na hizi vitu ambazo walikuwa wameweka hapa ndani, wow.
Jesus. Hey.
Unajua hii nguo?
Nguo ya Brighton ya ndani.
Hii ni nguo ambayo ilikuwa imepotea kitambo sana. Na ingine ndio hii.
Hey. Wa.
Maajabu ya Musa.
Ui, Jesus. Alitoa wapi nini yangu na hata nilibuy before nizae.
Usisike.
Wa.
Usisike sote mimi. So unaona? Na hao watu, najua hii kitu wakienda waluze kwa mchanga, kuna wale wadudu ambao wanakulanga vitu. So hii kitu ingekulwa na hakuna jambo ambalo ingetendeka ama hakuna jambo ambalo ili walikuwa na plan ingefanyika. So ndio maana umeona wameweka kwa karatasi na hii karatasi ambayo inafungwa hivi. So hii ndio vitu ambazo walikuwa wameweka.
Wa.
Hii uchawi yao itaenda kuisha leo hii. So mami, usikuwe na wasiwasi yoyote. Kila kitu itaenda kuwa sawa. So hizi aje niweke hapa tu.
Hey. Wa mpaka my inner wears. Haki wachawi. Yaani walikuwa mpaka mbona si akili yangu sikuona hapo kama kumetobolewa tobolewa hivyo.
Wewe unajua hauna shughuli ya kuingia hapa kuona kama hapa kumetobolewa, ungeweza kuona.
Wa. Hey. Kwa amenifumba macho yangu nisiangalie.
Haya. Haya, hii ni nyingine. Kuna maajabu hapa. Hapa ni mahali ulikuwa unapita tu. Ni kwa mlango yako. Na last time nikikuja kukusaidia nikakwambia utaenda kwa siku tatu uende kujifungua.
Ni kweli daktari.
Kuna nyoka ambayo alikuwa hapa. Yule nyoka ambayo angalia hata hiyo simu.
Haya, mpaka kumetoboa shimo. Wa.
Angalia tu.
Wa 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 wa. Hapa ndio nyoka alikuwa anaishi.
Huyu nyoka hapo ndio nilimtoa.
Hey, maajabu.
Sijui kama unaangalia vizuri.
Hey, daktari nimeona hadi naogopa.
Hii ni zima ambayo nyoka ambayo alikuwa anaingia.
Wa. Hey.
So na hapa kando yake kuna hii kitu ya kwanza hapa iko hapa juu. Hii ni ka WMS. Ambapo wewe mahali utaenda, si unaona haka wewe kamejikunja. Ambapo utaenda na gari yako, utapata accident,
Hey.
uve ama upate majeraha kabisa.
Ndio maana siku Brighton the Pill na director wake walipata ajali.
Ndio maana hizo vitu ambazo zilikuwa zina
Naendelea endelea.
So hii ndio kitu ingine.
Hey.
Ndio bado haijaisha.
Wa. Wa meshi ingine.
Hii ni ya kupata accident ukiwa na gari yako. Hapa ndio.
Oh, nilikuwa na gari yangu mimi mwenyewe. Kwa hivyo walikuwa wamenipangia nipate accident na gari yangu.
Hata ile siku ambapo Brighton walipata accident na director wake, hizi vitu ambazo zilikuwa zina happen.
Hey.
Ni hizi vitu. Na ile gari ingekuwa ni Brighton angekuwa ameiendesha, wangeepuka juu Brighton unajua yeye tumezaa mkinga.
Ni kweli daktari.
So wacha tuendelee bado mami. Hii unaona ingine iko hapa.
Wa mpaka brush yangu. Kwani mtu alikuwa anachukua vitu zangu personal kwa nini? Anaziweka mpaka kwa michanga. Alikuwa guy aki kweli uchawi is real. Uchawi is real for sure. Wa Jesus.
Unaona sasa? Ilikuwa yako kama ilikuwa ya mzee.
Wow, wow. Hey, ilikuwa yangu daktari.
So hii kitu imekuwa hivi. Umeweka kwa plus wakati ilikuwa na chimbe katoka. So wakati walikuwa wameweka hivi, wakati wowote unajiplus kwa meno, meno zako zianze kutoka na zikuume. Na ukisikia meno inakuuma, sio ile meno inakuuma bado ina haja. Ni meno ile inakuuma unaenda kutoa meno yako.
Oh my God.
Ndio maana walikuwa wameweka hizi vitu hapa.
Ah. Hey. Wow.
Ingine ndio hii. Hii kitu ambacho walikuwa wameweka hapa. Wameweka mahali popote unapotembea. Hata mko uko katikati kwa barabara unatembea. Ukuwe usikii kitu yoyote ambacho kinaendelea. Hata gari inaweza kuja kutoka nyuma ikupigie maoni, wewe mwenyewe usikie kama kuna kitu ambacho inatoka nyuma yako.
Wow.
Ndio maana waliweka hii kitu huko.
Hey. Wow.
So hapa bado hatujamaliza. Tunaendelea kwa hii nyumba yako, bado kuna vitu ambazo zimefichwa mingi sana.
Hey, daktari, hii ni maajabu. Yaani hizo vitu zote zilikuwa kwa compound yangu na sikuwahi jua.
Yaani, unajua kama huna uwezo wa kuona, wa kujua, ungeweza kujua. Sasa kama hapa mahali tumesimama, sisi ndio tunakaanga, bado kuna vitu ambazo walikuwa wameweka huko
Hey.
ya kukoroa akili yako. Jambo lolote wanataka wewe mwenyewe unaitikia. Naye
Ndio maana Eliza alikuwa ananiambia kitu namfanyia. Akiniambia kwa example nataka.
unaona sasa alikuwa ameweka nywele yako hapa.
Yeah, very true.
Ndio hii nimetoa hapo tu.
Hiyo ni ukweli. Hizi ni vitu zenye nilikuwa nimeshuka before nibomoe niweke lines.
Kuja uona kaka zima ambayo walikuwa wameweka hapa. Ndio walikuwa wameweka kaka nywele hivi.
Hey. Hiyo nayo ni ukweli daktari. Hii ni kitu nilibomoa mwisho kabla sijaenda kuzaa, ndio nikaweka lines.
So usijali mami, kila kitu itakuwa sawa. Hapa ndio ingine iko ya maneno.
Hapa.
Si kama unakujanga hapo unaonanga hizi vitu vile iko hivi.
Mimi daktari mimi sijai observe. Juu unaona mahali kwingi kunakaa hivyo eh.
Na hapa wameweka hivi, mtu yeye alikuwa anakuja anafagia, anaongeza uchafu.
Eh.
So hii ni kitu ambacho alikuwa ameweka hapa na hakuna mtu yeyote angeguza ama angetoa.
Wa.
Wala. Ndio hii usiguze.
Wa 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 wa.
Sijui ni kitambaa ama ni socks ambayo wamewekea hapa ndani.
Inakaa socks. Hey. Hiyo ni socks
Ni socks yako ama ya mzee ama ya mtoto.
ya mzee.
Hii walikuwa wamemwekea hapa Mahali popote anatembea anafikiria juu ya Eliza.
Oh Jesus. So ikakuwa ni ile ulikuwa umeprotect.
Mahali popote anakanyaga akiwa anafikiria Eliza. Lakini wao hawangejua kama huyu mtu ambaye alikuwa anataka kufanyia hivi kuna jambo ambalo ametendewa na hawezi mpata.
Ni kweli daktari.
Lakini wao kwa ujinga wao wakaenda wakaeka.
Hey, ya bandi ya mtoto. Hey.
Ingine ndio hii. Hii ni ile kitu ya nguo yako.
Hii ni ya bandi ya Alvi.
Na hii hivi nataka nikuambie mbona walikuwa wamemwekea hapa.
Sijui daktari.